Kuna swala moja ambalo Mungu alinifungua kuhusu zaka. Toka nianze kutoa zaka mahali hapa, kwa kweli Mungu amekuwa na sequence, niseme ni sequence, kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea kuyafungua kwenye maisha yangu. Kuna muujiza, mama kuna jambo aliniombea. Kwa kweli nilipata muujiza mmoja ambao mpaka leo wanamshangaa Mungu. Yaani immediately ilikuwa baada ya siku 2 nilipata kazi, yani kiasi kwamba sasa nikawa nashindwa hata kulala. Yaani kazi ni nyingi, yani mpaka nakosa, ndo Mungu akasema kwamba tumjaribu. Yaani nilipata fedha ambayo ndani kama ya wiki 2 wiki 3 mpaka sikuweza kuamini. Yaani ni fedha ambayo kiasi kwamba ingenigharimu hata ndani ya miezi 3, 4, 5. Kwa hiyo nikajifunza jambo kwamba tuamini mafuta. Mahali hapa kunao mafuta. Ukiamini na ukajiungamanisha na yale mafuta na ukawa mwaminifu, ule muujiza unatimia kwenye maisha yako. Kwa maana ule wito ambao Mungu amemuita kupitia watumishi wake ni uko kamili. Bwana asifiwe. Amen.
Mpaka akashindwa kulala.
Tipa.
Sogea huku tukuombee.
Haleluya.
Sasa unaendelea vizuri.
Yote.
Unapata kazi kila itwapo leo. Inua mikono yako juu, geukia upande huu, simama nyuma yake. Hakuna mchawi wala jini wala mzimu utakaofuatilia maisha ya huyu kijana tena. Wale wanaosema kwa nini amesimama kushuhudia, naamuru moto ukuteketeze. Achia maisha yake katika jina la Yesu.